Karibu tena katika darasa la afya asilia, na leo katika afya asili tunaenda kuangalia maajabu na faida za maji katika mwili wa binadamu. Kama unapenda kunywa maji, basi fahamu ya kwamba kuna faida nyingi sana ambazo unazipata, faida ambazo hata wanasayansi wanaumiza kichwa na kujiuliza kwamba inawezekanaje kitu kimoja tu kikawa na faida nyingi kama hizi. Kwanza kabisa, maji yanasaidia katika utendaji kazi wa ubongo, yaani ili uweze kufikiria vizuri, ili uweze kutafakari, ili uweze kupata msawazo wa akili ya kupangilia vitu vyako vizuri, basi lazima mwili wako uwe na kiwango sahihi cha maji ambacho kinahitajika. Kama mwili ukakosa maji, basi fahamu ya kwamba hata uwezo wako wa kufikiria utapungua, uwezo wa kukumbuka utapungua, na hata uwezo wa kuweza kuweka ile attention, kupeleka mawazo yako sehemu fulani, basi utapungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo maji yako pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ubongo unafanya kazi vile ambavyo inahitajika. Lakini faida ya pili, inasaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Ili mmeng'enyo wako wa chakula ukae sawa, basi maji yanahitajika sehemu ile. Kwa hivyo unapokula chakula na ukanywa maji, fahamu ya kwamba hapo unaenda kujitengenezea afya yako wewe mwenyewe. Kinyume chake ni kwamba kama haupati maji ya kutosha, utaenda kupata tatizo la kufunga choo, utaenda kupata tatizo la vidonda vya tumbo, utaenda kupata tatizo la gesi na kadhalika. Kwa hiyo matatizo yote ambayo yanahusiana na mmeng'enyo wa chakula, basi maji ndiyo tiba yake. Na ndio maana tunashauri upate maji mengi ya kutosha ili mradi uweze kujenga afya ya mwili wako. Lakini faida ya tatu ni kinga nzuri na ni tiba dhidi ya magonjwa ya mawe katika figo. Hili ni tatizo kubwa. Kama utaenda kupima utaambiwa una tatizo la mawe katika figo, basi hiyo ni changamoto. Na mara nyingi matatizo yanayohusiana na figo kutibu kwake gharama yake huwa ni kubwa sana. Sasa ili kuepuka mawe katika figo, unaweza ukajikinga na tatizo hili kwa kuweka ratiba nzuri ya kunywa maji, maji ambayo gharama yake ni ndogo kabisa, unakunywa, unaenjoy na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini faida nyingine ni tiba nzuri ya kuweza kulinda ngozi yako. Mtu ambaye anakunywa maji mengi na kwa wakati, ngozi yake huwa inakuwa nyororo, imara, nzuri na active muda wote, ukilinganisha na yule ambaye yeye hanywi maji mara kwa mara. Kuna watu unaweza kukutana naye ukamwona ngozi yake kama vile amezeeka hivi, ukadhania labda hali vizuri, apate virutubisho vinavyohitajika, lakini kumbe shida ni maji tu, hapati maji ya kutosha, na ndio maana ngozi yake inashindwa kupata nuru. Kwa nini? Kwa sababu unapokunywa maji mengi, maana yake kwanza unatoa taka mwili nyingi ikiwemo jasho, na unapotoa taka hizi mwili, maana yake unasaidia kufanya ease replacement of the dead cells. Katika ngozi kuna seli ambazo huwa zinakufa. Seli hizi zinatakiwa ziondolewe na zije seli mpya. Kwa hivyo unapotumia maji mengi ya kutosha, basi unasaidia zoezi hili la kuweza kuondoa seli ambazo zimekufa na kuweka seli mpya, hivyo kuifanya ngozi yako iwe active zaidi. Hii ni faida. Lakini faida nyingine ni kuondoa taka mwili ambazo kama zingeendelea kuwepo ndani ya mwili wako, basi zingeweza kutengeneza sumu, sumu ambayo kesho zingeenda kuharibu maini pamoja na figo zako. Taka mwili hizi tunazitoa kupitia mkojo, kupitia jasho. Mkojo ni maji, ndani yake kuna hizi taka mwili ambazo zinatoka. Kwa hivyo just imagine kama tungekuwa hatukojoi mambo yangekuwaje? Maanake zile sumu na taka mwili zote ambazo zitakiwa zitolewe zinakuwa zinafichwa. Na ndio maana tunasema tunywe maji mengi kwa wakati, kwa sababu unapokunywa maji mengi unatoa zile sumu ambazo zipo ndani ya mwili wako. Kwa hivyo unafanya detoxification of your body, unaondoa sumu ambazo kama zingekuwepo basi zingeleta athari katika afya yako. Lakini maji ni tiba nzuri sana ya kuweza kutengeneza uzito ambao uko katika uwiano. Kwa wewe ambaye ni bonge, Unahangaika kupunguza uzito, basi nikwambie maji yanaweza yakawa ni diet nzuri kuliko diet zote ambazo unazifanya. Issue ni kupata uelewa namna ya kuyatumia, wakati gani na nifanye nini. Na ndio maana liko darasa la afya asilia kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizi. Njoo eleza changamoto yako, utapata utaratibu mzuri sana wa kuweza kupata mipangilio sahihi ya vitu hivi ili mradi uweze kujenga afya yako. Lakini maji pia ni tiba nzuri sana ya maumivu ya kichwa. Kwa hiyo ambaye unaugua kichwa mara kwa mara, wakati mwingine ni ishara ya kwamba mwili wako hauna maji ya kutosha. Kwa hivyo misuli inahangaika kuweza kupata kiwango stahiki cha maji ili mradi damu isambae vizuri, lakini kiwango hiko cha maji hakipatikani, unaunyima mwili wako, na ndio maana unaanza kupata maumivu ya kichwa. Kumbuka ubongo una mishipa, na mishipa ambayo ipo katika ubongo inahitaji maji ya kutosha. Kama maji hamna, basi unaweza ukajikuta unapata maumivu ya kichwa kila wakati. Ili uondokane na hilo, kunywa maji tu ya kutosha. Lakini maji ni kinga nzuri dhidi ya matatizo kama kisukari. Wewe mama, wewe baba, badala ya kwenda dukani kununua soda kila wakati, basi nenda dukani nunua maji kila wakati. Yaani pale unapohisi na kiu ya soda, nenda kachukue maji, piga nusu lita, piga lita moja pale, unaweza ukajikuta mwili wako kwanza uko active, kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo ni kinga nzuri ya tatizo la kisukari. Lakini pia maji ni kinga kwa matatizo ya UTI. Kuna watu UTI haiponi, kila akitibu kesho limerudi. Najiuliza huyo mtu ni nini? Pengine ni mazingira au ikoje? Kumbe shida ni maji. Unakula vitu vingi lakini unashindwa kunywa maji mengi. Maana yake unaenda kutengeneza athari za matatizo mbalimbali. Kumbuka maji unapokunywa mengi yanaenda kufrashi kibofu chako cha mkojo, na hii itakusaidia uweze kujikinga na tatizo la UTI. Simple kabisa. Na ndio maana wakati mwingine unapoenda kupima UTI unaambiwa nenda kanywe maji mengi, kwa sababu unapokunywa maji mengi unaenda kufrashi vile vimelea vya madudu kwa maana ya bakteria wanaosababisha tatizo hili la UTI. Kwa hiyo mwisho siku unapona kabisa bila shida yoyote. Kwa hiyo kama unakunywa maji vile ambavyo inatakiwa, gonjwa la UTI linaweza likawa historia katika maisha yako. Yaani unasikia tu watu wanaugua UTI, lakini wewe halikugusi kabisa. Lakini faida nyingine ni kinga nzuri dhidi ya magonjwa ya moyo kama vile presha aina zote. Unapokunywa maji maana yake unajikinga dhidi ya magonjwa yatokanayo na matatizo ya moyo. Kwa kusema haya, basi iwe kama fursa kwako sasa uanze kutenga muda sahihi wa kunywa maji na kiwango sahihi cha kunywa maji, ili upate kiwango sahihi ya kwamba natakiwa ninywe lita ngapi kwa siku. Hii inategemea na urefu wako na uzito wako. Ukipata ile Body Mass Index BMI, basi inakuwa ni nzuri sana kuweza kufahamu kwamba kwa siku natakiwa ninywe lita 3, lita 5 au lita ngapi kiafya zaidi. Lakini in general, kiujumla, ni vema ukapata walau lita 3 kwa siku walau. Lakini kama unaweza kunywa kiwango zaidi ya hiko na unafanya kazi ambazo zinavujisha mwili wako, basi hapo inakuwa ni vema zaidi na unajenga afya yako. Kwa kusema haya, asanteni kwa kunisikiliza. Msisahau kusubscribe katika chaneli hii, lengo ya kwanza kabisa kuweza kupata dondoo za afya, mahusiano, mambo ya urembo asilia hapa hapa Mr. Jusam Elim. Kwa sasa nikutakia wakati mwema.